Kuaje, inakuwa vipi mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Hamisa mwana wa Mobeto. Moja ya picha ambayo ameiposti Hamisa Mobeto, ameposti picha zake safi kabisa nne akiwa kwenye muonekano wake mpya. Muonekano wa Hamisa Mobeto mpya ndio huu hapo kama unavyomtazama kwenye picha, wengine wakimfananisha na Nicki Minaj, wengine wakisema la kwao, kila mmoja amesema la kwake, lakini yeye alikuja akaandika moja ya caption yake safi kabisa ambayo ilikuwa inasema hivi: sio tu mhusika mkuu, mimi pia ni mkurugenzi na stylist X. Hayo yalikuwa ni maneno ya Hamisa mwana wa Mobeto baada tu ya kuposti muonekano wake mpya. Moja ya picha ambazo zimesifiwa sana, moja ya muonekano ambao umesifiwa sana, na sisi tutakusogezea picha zote ambazo zinaonyesha muonekano wake huo mpya. Kwa kweli Hamisa Mobeto ni mlimbwende jamani, tusiwe wanafiki na waongo. Hamisa kapendeza, Hamisa ni kiboko ya warembo hakika. Lakini wadau mbalimbali walikuja akaandika komenti zao. Huyu hapa alikuja akasema yes yes yes, akampigia makofi. Lakini Hamisa Mobeto alisema I miss you, lakini hakika wewe ni mrembo jamani. Lakini huyu hapa alikuja akasema my love, lakini wewe umeua sana jamani. Lakini huyu hapa alikuja akasema e Mungu Baba, akaweka emoji za makopakopa. Hamisa Mobeto akamtagi na kusema mai wangu, akamchum. Lakini huyu hapa alikuja akasema kama Nicki Minaj jamani. Lakini huyu hapa alikuja akasema yes please baby. Lakini huyu hapa rafiki yangu kwenye moja na mbili, niko hapa kifua, kifua mbele kama nimepigwa ngumi ya mgongo. Rafiki yangu kwenye moja na mbili, niko hapa kifuani, kifuani mbele kama nimepigwa ngumi ya mgongo. Lakini Hamisa Mobeto alikuja akamtagi na kumwambia nakupenda rafiki yangu wa moyoni, akaweka emoji za makopakopa. Kalima story Hamisa Minja, Hamisa Minja akaweka emoji za makopakopa. Lakini huyu hapa tu umekuwa too much jamani, umependeza sana wewe mrembo. Hamisa Mobeto akamtagi na kumwambia love love, akaweka emoji za makopakopa. Peace kali ndo hii, ukiambiwa hii peace kali, hii ndo peace kali. Akaweka emoji zake safi kabisa za makopakopa. Lakini huyu hapa alisema nice photo jamani, akaweka emoji za fire, akaweka emoji za kumnyoshia mikono. Lakini huyu hapa alikuja, sijawahi kuacha kukupenda tangu kipindi kile waja wanakuongelea vibaya, na kupenda sana Hamisa wangu. Lakini huyu hapa alikuja akasema together, tuko pamoja Hamisa wangu. Lakini huyu hapa Misa wangu jamani, umependeza mashallah, Mungu akupe nini, hakika wewe ni mlimbwende. Akaweka emoji za makopakopa na kupenda mai wangu. Lakini huyu hapa jamani, kuna wadada wazuri lakini na Hamisa ni mmoja. Mama Dila ni kwenye ubora wake, akaweka emoji za makopakopa, bingo hilo jamani. Lakini huyu hapa tembelea posti zangu ufurahi achana nalo hilo ni tangazo. Lakini huyu hapa true queen akaweka emoji za makopakopa, dada huyu ni mzuri jamani. Lakini huyu hapa akasema alhamdulillah, wewe ni mrembo kweli kweli, lakini nakupenda Misa wangu. Lakini huyu hapa alikuja akasema anayekukojolesha wewe anafaidi sana jamani, mai wangu wewe, akaweka emoji za makopakopa. Lakini huyu hapa alikuja acha tu niseme ukweli, hakika wewe ni mlimbwende, hakika wewe unafaa kuitwa ni mzuri, wewe ni mzuri, mama yako anajidai kwa uzuri wako, hi baby. Lakini huyu hapa alikuja da, inaniuma sana, ningekuwa mkubwa ningekuwa na wewe mkuu kiongozi, wewe ni hatari. Hamisa Mobeto alikuja akamtagi Hamisa akamwambia I'm champion. Da, lakini huyu hapa alikuja akasema hivi I love you my baby, nakupenda bure wewe. Lakini huyu hapa good daughter. Huyu hapa mwingine alikuja akasema de, hakika sauti volume from Hamisa Mobeto, bi mzuri huyu jamani, namuona mtoto mzuri, hakika wewe ni mrembo. Diamond sijui alikosa nini jamani, Kwako hakika wewe ni mrembo, umebarikiwa uzuri wa kila aina. Lakini huyu hapa alikuja, hii nchi iko kwenye mikono salama, endelea kuitangaza nchi yetu, wewe ni kivutio namba moja hapa Tanzania. Nipe buku nikunywe, ninywe kwanza. Komenti na kulilia jamani, akaweka emoji za kulia. Kwa wale wateja wa kuchimbiwa kisima, ada tangazo hilo. Lakini huyu hapa nyie, huyu ni mrembo kwa kweli. Lakini huyu hapa alikuja akasema my music will go please soon, nakupenda sana, I say nakupenda. Lakini huyu mwingine alikuja na nakupenda Misa, una hata time na mtu, nakupenda Misa, huna hata time na mtu, endelea hivyo hivyo dia, akamtagi Hamisa Mobetto. Lakini hatari sana Misa, wewe ni kiboko, lakini umeisha jamani. Lakini huyu hapa umepoa sana dada, dada ni mzuri sana huyu. Kila komenti jamani kwenye ukurasa huu wa Hamisa Mobetto, timu Hamisa wametia fola, wanamsifia tu, kweli ni mlimbwende, lakini kivutio cha taifa hiki kiboko kabisa. Beyonce, kila jina ameitwa jamani. Hamisa Mobetto kwa kweli ni mlimbwende. Moja ya picha ambazo amependeza ni pamoja na hii jamani. Hamisa kwa kweli amependeza. Andika komenti yako hapo chini ili tushare mawazo mimi na wewe. Je, Hamisa Mobetto amependeza au ni macho yangu tu ndio yanaona hivyo amependeza? Andika komenti yako hapo chini ili tushare mawazo mimi na wewe. Lakini kama hujasubscribe, subscribe to channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.